Yangu sijawahi kushangilia ushindi wa pambano langu lolote, kwa sababu unapokuwa unashangilia ni kama umefanya kitu ambacho haujakitarajia. Kwa hiyo nina uhakika na matokeo kwa sababu nafanya mazoezi sana. Ndio sababu pekee sishangilii, lakini nilitamani pambano lifike walau raundi 7 kwa sababu nilikuwa na vitu vingi vya kuonyesha watu kwenye boxing, lakini sasa haraka yake ndio imefanya mtoto ameongozwa na chai.
Katika mahojiano ambayo ulifanya juzi kuelekea katika pambano hili, ulisema kama upo uwezekano wa kupata bondia ambaye unaweza kumpiga lakini ukapata hela, unaweza pia kufanya hivyo. Tuishi katika kauli hile.
Hata ili pambano sijapewa dua, ni hela ndo zimenifanya niingie kempu.
Kwa mashabiki wako, una lipi la kuweza kueleza kwa kile ambacho umekipata uwanjani hii leo?
Nashukuru sana Watanzania wengi sana, sehemu nyingi tofauti, pamoja na ndugu zangu wamesafiri, wametoka Tanga, wamekuja hapa. Mimi nimeshinda leo, ni maana kubwa kwa wana Mogadishu wote, lakini sijafurahia kucheza raundi chache. Yaani nilitamani nifike walau raundi 7 kwa sababu nimekuwa na vitu vingi. So kwa namna hiyo, Babu Haji yuko wapi? Ndugu yangu mmoja Haji kutoka Rock City, tuna mpango tufanye jambo walau nikate kiu nilokuwa nao. Nimefanya mazoezi alafu sijapata kile ambacho nilikuwa nakitarajia nikipata. Natamani siku moja na mimi nimalize pambano natoka damu kwenye pua. Shida watoto sio wavumilivu.
Kwa kuhitimisha kabisa matangazo haya ya live, tutegemee kipi kinachofuata kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Ni mikazo tu, ni mikazo tu. Mtu akija atapinduka tu. Yaani hicho ndo ninachoweza kusema. Haijalishi ni leo, kesho, kesho kutwa. By the way, nishukuru sana familia yangu, wamekuwa karibu sana na mimi wakati wote. Wanangu wengi sana nimeona sura zao hapa zimenipa nguvu, ikiwemo Mheshimiwa mbunge Aweso. Ni kwa maana kubwa sana kwenye karia yangu, kwa heshima kubwa sana kuwepo Tanga, kutoka Tanga kuwepo hapa. Lakini pia nilitamani ushindi wangu ukaguse sehemu za maisha ya watu wengi ambao wamekata tamaa kwenye maisha yao, zikaguse familia za watu wengi ambao wamepoteza vipenzi vyao. Ni ushindi wa boxing hauna maana, lakini iwe japo uongo sehemu ya faraja, yani waheshimu jitihada ya kile nilichokifanya kwenye maisha yangu kwa ajili yao.
Kwa kifupi sana, imezoeleka kwamba Hassan Mwakinyo ni bondia mjivuni. Wapo wanaosema kwamba aina yako ya kuingia leo ulikera mpaka ukakera tena.
Kuna mwanasheria mmoja anaitwa Fayaz Bojan, ni Muhindi lakini ana asili ya Tanga. Ukienda ofisini kwake ukitaka kumuona tu kabla haja kusikiliza kuhusiana na kesi unayotaka kuipeleka kwake, inabidi umpe milioni 5, lakini hii ni kwa sababu ya utofauti wa elimu yake. Sasa kwa kiwango changu cha boxing sina haja ya kuwachangisha watu hela, lakini inabidi wanivumilie tu katika mwendo wangu.